Kwambia this time round babe, utachukua vitu zako. Hakuna kurudi kwa huyo kijana. Babe, you deserve better. See, no, you know you are better. You deserve what?
Better.
Exactly. Twende tuchukue vitu zetu kwa utakataka. Na vile amekuwa akikufrustrate hizo life zote. Hata usiknock, hata nda knock. Fungua hii mlango ama tupasue. Babe, act cool, act mad. Fungua hapa. Ona kinasema bila shati ati wakaitile background ana kifua. Hata ujifanye John Cena, sina huruma kwako. Mimi na besti wangu tumekujia vitu zetu. Babe, umekujia?
Chaja yangu ya type C.
Anataka chaja yake ya type C, simu yake ya iPhone 16 Pro Max yenye alinunua na pesa yake yenye hukununua haiwezi charge. Tupatie simu yetu. Baby, ingia uchukue charger. Na urudi hapa. Ni same round hakai kwako. Usimwangalie hivyo na wewe. Tunataka vitu zetu, nonsense. Mimi nakwambia huyu mwanaume atajiju this time round. Huyo dem harudi kwake. She deserve better.
A few inches later.
Nasikia makofi. Kwani huku kuna watu wajolejo ama kuna kanisa ya Pastor War pahali hapa kwa jirani? Mbona makofi zinapigwa all of a sudden? Hapana. This cannot be. Bestie, bestie. What is not happening? Bestie, mpaka ukakubali kuvalishwa towel. Mpaka unamshika kifua na ana misuli. Kwani what is not happening? Enyewe watu wawili ambao wamemia blanketi moja usiingililie mambo yao. Hiyo hata sio story yangu. Mi nilikuwa tunauliza kwa kina, unajua mjamaliza. Baridi inaniua hapa nje. Angalau simnisaidie hata blanketi ama hata kama ni sweta angalau ini friend yangu ananirushia hadi sweta imeandikwa Art Sage Safari. Anyway, mnaweza nisongea angalau hata mimi unajua siko vizuri vile. Eh? Ama hata basi niingie tu ndani ndio at least baridi. I deserved that. Kuingililia mambo ya watu wawili ni mbaya eh. Sina kwanga na favorite ex. Wacha uone mambo. Yes, hello Franklin. Ile makucha ambayo nilivunjanga nikikukunjia kitanda, nail tech wangu amesema nikujie, unaweza niruhusu? Nikatia simu. Kwani pande zote nakataliwa? Hebu na wewe.
Eh, mrembo. Jaribu rasta.
Bro, utakula hedi ya kifua.
Kwenda hata ukae vizuri, mafurumbanya ishia huko. Kwenda.
Kwani nakataliwa hadi na walevi, hadi watu ambao wanaonja sumu wananikataa. Ipo siku.